Unaweza ukawa umesoma sana lakini umekwama sana. Unaweza ukawa na vyeti vingi sana lakini umekwama sana. Kwa wasomi wetu hawa, hata ukizungumza hivi wanaanza kujiuliza, huyu ni nani anayeongea hivi? Mbona huyu mjinga sana, hajasoma kabisa. Unaweza ukawa umesoma lakini umejaa mikopo. Unaweza ukawa umesoma hujui kuendesha maisha yako. Unaweza ukawa umesoma lakini unawaingiza watu katika hatari mbaya ya majuto siku zao zote. Kwa hiyo tunazungumza hivi kwa makusudi kabisa kwamba hapana, mwanadamu yeyote kuna akili ambayo amepewa na Mungu ya kuyaendesha maisha. Kwa hiyo wewe unayemwongoza, muongoze kwa tahadhari hiyo, kwa sababu hakuna mtu aliyenyimwa akili isipokuwa huyo aliyerukwa tu na akili, ila anazo, amerukwa nazo. Lakini hawa viongozi mnahitaji kuongoza watu kwa nidhamu, kwa sababu hawa watu wana akili zao, na ndio maana kila mtu analisha familia yake.